Karibuni sana. Leo ni siku nyingine ya shamra shamra kwa sisi watu wa TRC. Kama mnavyoona mabehewa yetu ambayo yalikuwa yanafanyiwa majaribio ni mabehewa mapya. Walifanya majaribio kwa sababu kwa mujibu wa sheria baada ya kupitishwa na LATRA kwamba yanafaa kwa ajili ya kusafirisha abiria. Kwa hiyo leo tunaanza safari rasmi. Kwa hiyo mabehewa unayoona, treni unayoiona hiyo inaenda Kigoma. Nitakaporudi tena itaenda Kilimanjaro. Lakini kitu ambacho ni cha msingi kabisa ni kwamba ujio wa mabehewa unapunguza pressure. Inaweza tusimalize yote matatizo ya usafiri, lakini itapunguza ile pressure ya abiria kugombania tiketi. Kwa sababu ujue kwamba yatakuwa 22, lakini ujue mengine kuna yale mekundu yale deluxe na menyewe kwa 22. Kwa hiyo watu wengi wanapenda sana kusafiri na deluxe. Sasa na haya ni kama deluxe hivyo hivyo, ingawa kala zinatofautiana kidogo. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Na mimi nitasafiri mpaka Morogoro. Yeah. Kwa wenzetu wa kaskazini ni jadi kwamba sasa hivi wanarudi kusalimia. Sasa si wengine wanasema kuhesabiwa, lakini kusalimia. Kwa hiyo wanarudi sasa hivi kwa wingi, lakini tunajua kuanzia Januari mpaka Februari wanaanza kurudi Dar es Salaam tena kwa wingi. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, mwaka huu tutakuwa ni zaidi ya mwaka jana. Kama mwaka jana tuliweza kuwahendo vizuri, maana yake mwaka huu tumekaa vizuri zaidi. Jana walitoa timetable yetu ya kwenda kaskazini, watu waingie waje kukata tiketi, ambao hawana smartphone wanaweza kuja kukata tiketi moja kwa moja hapa. Tunajipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba hakuna pressure ya usafiri kwa wakati huu wa Christmas, wala mtu hatumii wakati huu wa Christmas kuanza kuongeza nauli. Nauli labda ya shilingi 10,000 ikaenda shilingi 30,000. Labda hiyo mtu akifanya hivyo atakuwa ametaka mwenyewe. Lakini sisi kama shirika la reli tutajipanga kuhakikisha kwamba hii treni unayoiona kama inavyoenda Kigoma itakuwa inaenda Kigoma, ikishirudi hapa inaenda Moshi. Lakini unajua kuna nyingine tena. Kwa hiyo safari tutaongeza safari, lakini vile vile tutaongeza uwezo wa kuchukua watu wengi kwa mkupuo. Kwa watu panic ya kwamba si kwenda kuanza kutoa rushwa au kununua tiketi kwa bei ya juu, akifanya hivyo atakuwa anataka yeye mwenyewe. Lakini hatutakuwa na upungufu wa usafiri wa kuwapeleka watu wanakotaka kwenda. Labda hiyo ndio kitu ambacho ni cha muhimu zaidi kwa upande wa shirika la reli kwa niaba ya serikali. Watachukua sio chini ya watu 1500. Na hapo kuna mchanganyiko, kuna mabehewa ya kulala, kuna mabehewa ya kukaa, lakini mengi zaidi ni mabehewa ya economy class ambayo yanachukua watu zaidi ya 80. Yeah. Kwa hiyo tunakadiria kwamba katika tungechukua watu ambao wamekata tiketi kule, lakini kwa maana ya treni moja hii tunaweza kuchukua sio chini ya watu 1500. Yeah. La nauli najua watu wanazungumza, lakini LATRA ndio wenye mamlaka, wanaitisha wale stakeholders watazungumza. Wakishafikia mwafaka inabidi wapeleke wizarani. Wakishaenda wizarani ndio wanatangaza. Wakishaenda wizarani ndio wanatangaza sasa public kwamba hii ndio nauli iliyokubalika. Yeah. Sasa hiyo kuna hulka ya culture ya watu ya mtu au tuseme tabia. Lakini kitu cha msingi ni kwamba ukiacha elimu hakuna mtu ambaye anajua kwamba uhalifu ni criminal. Haipo hiyo mtu. Lakini nafikiri tunapokuwa tunasafiri kama hivi kuna inspector wetu, sio kama anasafiri watu, kuna inspector mle ndani, kuna watu waangalizi, kuna watu wanao clean mle ndani. Kwa kazi yao moja hapo ndio hiyo. Kuna wengine tu ni uharibifu, anakuja na kiwembe mtu anakata. Kwa hiyo ni criminal na sio tabia actually, ni criminality. Kwa hiyo sisi siku zote tunasema kama shirika la reli, hii treni sio ya reli, sio ya TRC, ni ya wananchi, ni public transport. Ni yako wewe, wote nyinyi kama waandishi wa habari tuna jukumu la kuelimisha watu kwamba uharibifu maana yake unaharibia taifa lote. Lakini hiyo ni criminal. Mtu ukutwa anakata kiwembe maana yake ni uharibifu na anatakiwa achukuliwe sheria, sio mambo ya kuelimishana. Hakuna mtu ambaye mtu anayesafiri mtu anaweza kaingia na kiwembe akaanza kukata afu anatakiwa aelimishwe. Huyo si mtu wa kuelimishwa. Huyo ni mtu wa kupelekwa gerezani. Yes.
Bwana. Sasa wewe tu sisi tuko mbele kabisa huku kwenye kichwa ambapo kimeanza kuondoka. Haya. Bye. Tumeagwa dada.